Hasa nyinyi mkizingatia ni wageni, mliwakuta wenyeji, na katika baadhi ya maeneo mengine huko Nainokwe na Njirinji, Miguruwe, kule Kandawale huko kumekuwa na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Na kwa kuzingatia nyinyi wageni wetu ni jamii ya wafugaji, nikasema nije niwatembelee tuje kuona namna ambavyo mnafuga, lakini vile vile namna ambavyo mnaishi na jamii ambayo mmeikuta ya Wangindo na Wamatumbi ambao ndio wenyeji wa maeneo haya, na wenzetu Wayao hapa, wahamiaji wa Kiyao pia. Hapa hasa Mtumbei Kitambi, nikasikia hapa pana shida, kwa Libilenge kule kuna shida, Karango Mkarango kuna shida kidogo. Lakini niseme tu kwamba lengo ni jema la kujenga ili tuweze kuziba ufa pale ambapo itaonekana kuna shida, ili yasitokee matatizo kama yanayotokea katika maeneo mengine ndani ya wilaya hii ya Kilwa. Kwa hiyo nilipenda kukuuliza maswali machache tu ili nipate uelewa tu wa pamoja. Wewe unaitwa nani mama? Au familia yenu inaitwaje? Mzee anaitwaje? Maana pale tumeambiwa anaitwa Mkenya, pale anaitwa Sanga, pale anaitwa Mkenya, hapa nyinyi mnaitwa kina nani?
Beka.
Beka. Beka kwa maana kifupi cha Bakari.
Eh.
Haya, Wamang'ati nao wana majina ya Kiswahili kama ya Wamatumbi. Haya, la pili labda nitaka kujua mlihamia lini hapa? Familia yenu ilihamia lini hapa?
Na miaka 3 sasa.
Miaka 3 sasa hivi. Mnaishije na wenyeji wenu? Kuna amani, upendo, utulivu?
Hapo sijajua, sijui.
Hujui vipi? Yaani kama kusingekuwa na amani, maana mimi nitarajia siku moja ukute nyumba imeunguzwa moto au watoto wamechapwa viboko, ng'ombe wamechinjwa. Haya, labda hilo hujui, sawa. Twende lingine, labda tu mna mifugo kiasi gani cha mifugo hapa? Ng'ombe wako kiasi gani? Mbuzi kiasi gani? Kondoo kiasi gani? Lakini ndama wa ng'ombe wako kiasi gani?
Mi sijui hesabu ipo, lakini mi sijui, sijahesabu.
Hujawahi kuhesabu?
Mm.
Wewe unachunga, tunafuga.
Eh, mwenye nyumba ndo anajua hesabu.
Wanafika 200 kwa pamoja?
Takuwa haifiki.
Haifiki 100.
Kidogo tu haifiki.
Mzee Beka ana watoto, ana wake wangapi?
Tuko wawili.
Wawili, mwingine ndio kule, mwingine hapa. Ah. Sasa nyinyi mlipofika hapa mlipata kibali kutoka kwenye kijiji au kitongoji?
Hapo ndio sijajua mimi. Mimi nakaa hivi.
Hujajua?
Eh. Labda hii maswali labda umwambie mwenye nyumba atakuelekeza.
Mwenye nyumba Mzee Beka.
Mm.
Wewe hujui chochote kile.
Eh, mimi nipo hapo.
Wewe umesoma mpaka darasa ngapi?
Mimi sijasoma.
Hujasoma?
Mm.
Wewe kazi yako ni kuchunga tu kila kukicha na kukamua masiwa.
Eh, mimi nachunga. Eh.
Sasa mbona masiwa hujatukaribisha masiwa?
Maziwa sasa hivi kiangazi haitoki, naona majani.
Haitoki masiwa.
Eh.
Sasa tunaishije sasa kama masiwa hamna? Na mimi napenda sana masiwa.
Tunakula mboga mpaka maziwa.
Nakula mboga tu.
Mm. Hadi ala gifti.
Mboga za majani ndio zinaitwa leptige.
Eh.
Eh? Inaitwaje mboga ya majani? Inapatikana humu porini.
Eh, natafuta.
Eh.
Mm.
Kuna chuma chuma huko.
Mm.
Ndio maana watoto wanakuwa na afya nzuri kama hawa.
Mm.
Eh? Naona wana afya njema. Haya basi sisi tumelizika nafikiri. Nafikiri hayo mambo mengine ya vibali vya kuishi hapa ni vya muhimu. Familia za wafugaji ambao ni wapya, mjitokeze mwende tukafanye kazi pamoja, sawa, na wakulima, ili wakulima wanaposema hili ni eneo la kulima, hata nyinyi mkitaka kulima mtapewa. Lakini vile vile kule kwa kufuga, nimesikia wapo jamii za Wamatumbi, Wangindo, hawa Wayao hawa wa hapa Kitambi wanaweza nao wakavutiwa kuishi maisha kama ya kwenu nyinyi, nao wakaanza kufuga. Lakini liwepo eneo maalum la kufuga na eneo maalum la kufanya nini? Kufuga na kulishia mifugo, kunyweshea mifugo, lakini wakati huo, lakini hata mipango ya serikali sasa.
Sisi kama wabunge wenu ni rahisi kuwatetea kwamba sasa hivi mimi sina takwimu rasmi, nimesikia sikia tu kwamba bana, siku yote ukisikia kuna migogoro huku usije ukashangaa mheshimiwa mbunge. Ndio maana nimekuja ili ni tuanze kukinga kabla athari hazijajitokeza. 23 utatakiwa haya yote niliyokuuliza hayo pia uyajibu, ili kuweka takwimu sawa sawa kwamba wewe ni mkazi wa hapa, lakini una familia gani, una watoto wangapi, wana umri gani, wewe mwenyewe una umri gani, na kadhalika na kadhalika. Hapa jibu sio kwamba eti mimi sijui, mimi sielewi. Sasa maanake utakuwa sasa uisaidii serikali kukupangia wewe watoto wako kusoma shule, kwenda zahanati pale, si mna shule shikizi pale, watoto wako wanasoma baadhi, hawajaanza shule wadogo, na lakini unao wengi. Kwa hiyo tunahitaji kuvijua hivyo. Ndio maana nilikuwa nakuuliza, ni maswali ya msingi tu, lengo ni kujua tunajipangaje kuishi pamoja. Sisi hatuna sababu ya kuwafukuza nyinyi, na nchi hii hakuna ubaguzi wa kabila wala dini. Kwa naomba baba akirudi mwambie kesho kutwa tarehe 23 kuna sensa, lakini kesho kutwa pia mkafanye jitihada za kujiandikisha pale kijijini kwenye kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji wetu ndio huyu, anaitwa Bwana Maloa, Mahamud Maloa. Huyu ndio kiongozi tulimchagua mwaka 2019 kuwa mwenyekiti wa kitongoji chetu. Kwa kule basi mkaweke takwimu vizuri.